Leo tupo naye hapa OPI ONG'WANA. Yeye ni densa, ameanza kufanya udensa, atatupa story background yake fupi, imekuwaje kwaje mpaka sasa hivi imekuwaje na yuko anafanya nini. Inakuwaje brother?
Kama kawa inakuwaje?
Fresh shwari.
Eh, mwanangu.
Karibu Kahama bwana.
Nashukuru.
Sasa tukitaka kufahamu OPI ONG'WANA ni nani?
OPI ONG'WANA mimi ni dancer. Nafanya kazi ya mziki na dance kwa wasanii mbalimbali. Mpaka sasa nipo kwa Abdagala.
Historia yako ilikuwaje? Tupitishe kidogo kwa ufupi ya udensa.
Historia ya udensa. Changamoto, mambo ni mengi
Ndio ulivyoanzia nzaa, yani mpaka ulijuaje juaje mpaka ukakaa humu?
kwenye mziki, yani kwa kufanya na Abdagala au nani?
Kwenye dance, yani mpaka ukaamua ukakaa kwenye mziki, ukachagua tu kwenye mziki wa asili nikawa dancer.
Bana, mziki mimi kwa haraka haraka nilikuwa naupenda toka niko mtoto mdogo, unaona? Nilikuwa naupenda sana, unaona? Kwa hiyo nimekuja kukua, mziki nikauendeleza hivyo hivyo. Unaona, nikajikuta nafanya kazi na wasanii mbalimbali. Nimeanzia wasanii wadogo wadogo wengi sana. Baada ya pale nikaanza kufanya kazi na wasanii wakubwa. Mpaka sasa nipo kwa Abdagala, nipo nimetulia tu ndo nafanya naye kazi. Unaona?
Yani kwenye game tunaweza kusema kwenye miaka mingapi ya udensa bado unakaa humo?
Sasa hizi miaka ambayo ndo nani hii nimefanya au ambayo natarajia tena kuwa nani kuongeza.
Ambao humo mpaka sasa hivi.
Sasa hivi nina miaka 8. Miaka 8 nafanya mziki.
Kwenye shughuli hiyo ya udensa. Nje na udensa kingine ambacho unafanya labda pengine ni kipi?
Kingine mimi najishughulisha na sanaa sana. Napenda sana sanaa, comedy. Comedy ya kuchekesha napenda sana. Najihusisha na mambo ya mtandaoni, TikTok, FB, YouTube.
Na watu wakitaka kutafuta na kupataje labda kwenye hiyo mitandao yako?
Channel yangu natumia jina la OPI ONG'WANA, OPI ONG'WANA. Mzee wa kujinyeanyea. Ukiandika tu OPI ONG'WANA Family utakutana na kazi zangu nyingi sana mbalimbali ambazo mimi nazifanya mtandaoni.
Na kwa nini uliamua pia kutumia gap la mtandao?
Mtandao napenda sana sanaa. Mimi napenda sana sanaa. No, napenda sana. Napenda sana. Kuhusu sanaa napenda sana. Na ndoto yangu kubwa mimi naona napenda niwe mchekeshaji mkubwa. Komediani. Napenda sana.
Au utakuja kutuacha kama kuna baadhi ya madensa wengine alianza alikuwa na dance, ana dance baadaye kaingia comedian, baadaye kaacha hichi kashikilia kimoja. Au utaenda navyo vyote?
Yaani ndoto yangu mimi ni, unajua comedy ni ngumu. Kwa hiyo tunasubiri kutoboa. Ukitoboa tu mambo yanakuwa vizuri. Na mimi hapa nilipo comedy nikitoboa hata leo siwezi kuendelea tena na kucheza muziki.
Kwa nini?
Anaacha tu, napenda sana ni comedy, napenda sana.
Kuna vijana wapo tunawaona kina Saidi Saidi hata nani wiki hii tumeona kwenye tuzo ya Samia Karamu Awards tumeona wamepata nafasi wameperform mbele ya rais mara ya pili sasa hivi tumeona, na kwenye ile tuzo za mara ya kwanza wachekeshaji walipatiwa nafasi wakaperform mbele ya rais na viongozi wengine wakiwepo. Na wewe tutarajie pengine kupitia comedian na wewe unatamani kufika japo hata huko alikofika hao wengine.
Yaani natamani sana, tunamwomba Mwenyezi Mungu tu anisimamie mambo yakae sawa. Natamani sana, tunatamani kuwa mkubwa sana tu. Namuomba Mwenyezi Mungu tu anijalie.
Na tukirudi nyuma sasa kwenye issue nzima ya udensa, ni nini kimejificha nyuma ya madensa? Maana tunakuwa tunaona mtulii sehemu moja, kwa kuna kipi pengine mashabiki tunatamani pia kufahamu wao wasanii ambao nyinyi mmekuwa mkicheza kwao.
Hapa kuna changamoto. Unajua unapokutana na makundi mbalimbali kuna changamoto ambazo unakutana nazo. Ukikutana na msanii malipo yake yanaweza kukusumbua ukatoka, au tabia ya kundi ya kusumbua ukatoka. Ndio maana mara nyingi unakuta madensa wanahamahama, lakini ukifika kwenye msanii ambaye anakulipa fresh, mazingira yake yako vizuri, tunatulia tu. Tunatulia tu.
Hivi kwenye kunyenga tu yale kuyazungusha mauno kuna vitu mnapata ama ni umaarufu tu kwenye show?
Yaani unajua vitu, mtu kupata vitu ni malengo yako tu. Hata kama mtu anafanya kazi wapi, kila kama una malengo huwezi kupata kitu. Kwa hiyo ni malengo tu. Ni malengo tu.
Wengine tunawaona wamefanya vizuri afu mwisho wa siku wamepotea kwenye game. Nini siri imejificha miaka 8 umelamba?
Wanajisahau, ni kujisahau.
Kivipi yani?
Juhudi, unajua watu madensa shida sanaa, kuna watu wakipata ule umaarufu wanalizika. Sasa kisharizika wanaanza kujiona kazi wanajifanya wanafanya kwa kulizika. Kwa hiyo vile vitu wengi vinawaangusha. Kwa hiyo kilichotakiwa ukipata umaarufu, juhudi ni ile ile tu. Mimi sijai kufeli, juhudi yangu ni ile ile tu. Kwa hiyo labda Mwenyezi Mungu mwenyewe akiamua kwamba wewe kipaji chako kimekomea hapa, Yeye ndo ataamua. Lakini kusema kwamba mimi mwenyewe sijui nianze kunini, mimi hamna. Takaza mle mle.
Utakaza mle mle.
Yaani nakaza mle mle.
Kuna vijana pia na kuna baadhi ya mabinti nao wanatamani kuingia kwenye udensa. Unakuta anapenda kucheza sana au mwingine pia anapenda comedian, maana kuna wengine tunakuwa tunaona kuna action kama zinakuwepo mle. Kuna wengine wanapenda wanatamani. Wewe unawashauri kipi?
Wafanye ile kazi ni nzuri, sanaa ni nzuri. Sanaa ni nzuri. Sema wengi wanaichukulia na kuidharau, lakini sanaa ni nzuri. Sanaa ni nzuri sana. Sanaa ni nzuri. Yaani kuna watu wengine wanadharau sana madensa, wao madensa sijui nini. Madensa bana, anayejua siri ya udensa ni yule ambaye anafanya ile kazi.
Mm. Au ndio kusema siri ya mtungi ajuaye kazi.
Kwa yaani sasa ndio hivyo. Yaani sanaa wafanye, sanaa ina hela, sanaa ina hela.
Mm.
Sanaa ina hela, siwezi kuficha, sanaa ina hela.
Mara ya kwanza wakati unaanza sasa kwenye udensa, familia ilikuwaje kule nyumbani? Walikuchukuliaje au walikuwa na support tu?
Aisee, yaani mimi muziki ulipigwa vita sana pale nyumbani.
Mm.
Muziki ulipigwa vita sana. Lakini kulingana na matunda ambayo unayapeleka nyumbani, unaanza kuwazibaziba kidogo midomo waliokuwa wanafanyaje? Wanakupondea pondea, acha muziki nini? Unaona?
Mm.
Kikubwa tu yaani hamna kazi mbaya ambayo inanili. Ukishapeleka nyumbani nini, ukienda kufanya kazi ukapeleka vitu fulani nyumbani, ukarudisha matunda mazuri nyumbani, watapenda tu.
Mm.
Hamna mtu ataanza atakugombeza sijui unafanya mamuziki sijui manini. Peleka vitu vizuri nyumbani, watunze wazazi kupitia huo muziki. Unaona?
Mm. Kwa hiyo sasa hivi wana support.
Wana support sana tu. Mpaka watakwambia mnarudi lini. Utaambiwa unarudi lini tena kazini kwako? Utaambia basi muda ukifika nitaenda.
Mm.
Unaona?
Na wakati mkiwa wasanii wakiwa wametulia, hamna shows zinazoendelea kama kwenye masika, huwa mnafanya nini?
Hawa tunafanya kazi zingine.
Mm.
Tuna biashara zingine. Kwa mfano mimi najihusisha sana na mambo ya bodaboda.
Mm.
Nikishafunga show naingia nyumbani nachukua pikipiki, pikipiki imo ndani.
Mm.
Naanza bodaboda. Kwa hiyo sitegemei muziki tu mimi. Kwamba eti mpaka nicheze ndo nipate kula.
Mm.
Hamna, kuna kazi zingine.
Kwa hiyo kinani ukiwa sio msimu wa kucheza, wewe unarudi zako na nani?
Naenda nyumbani kwenda kuangalia familia yangu, maana kuna watoto kule, kuna wazazi, kila kitu.
Mm.
Naenda kusabai.
Ni wapi nyumbani?
Mimi nyumbani mimi nimezaliwa Sengerema Kijiweni, Nyakako, lakini sasa hivi nimeshahama.
Mm. Mm.
Makazi yangu na familia yangu nimehamishia Kome Kisiwani.
Mm.
Kuna sehemu inaitwa Mti wa Zambi karibia na Mchangani.
Eh.
Ndo makazi yangu yalipo kwa sasa.
Kwa hiyo ukimaliza mizunguko yako wanakukuta Kome kule.
Kome Kisiwani huko.
Mm. Na pengine tungependa kufahamu, hamna changamoto yote familia inapata kutokana na kazi unaofanya? Labda unarudi mama la mama, unashangaa anaanza kuleta maneno, hey, ulikuwa unachezaje? Nimeona hizo clip zimetembea mtandaoni labda.
Changamoto ni kubwa.
Mm.
Changamoto ni kubwa. Familia ya kwanza tuna changamoto kubwa mno. Maana tunatoka muda mwingi nyumbani.
Mm.
Unatoka mwezi wa 3 unarudi mwezi wa 9. Kwa hiyo ni changamoto kubwa katika familia.
Mm.
Unaona? Sasa kwa mama mwenye mji wanajikaza sana, lakini nafikia sehemu ndio hivyo.
Mm.
Mambo mengine sio ya kusema sana.
Mm.
Tunajua familia tuna changamoto sana.
Eh.
Ile kwa vile ni utafutaji wetu ndio tunatubidi tufanye hivyo. Tunakomaa kibishi tu. Wanakuambia tafuta hela kwanza, mambo mengine haya.
Mm. Ukipewa nafasi uzungumze na wale ambao waga wanawachukulia poa madensa, unaweza kuambia nini?
Ni kawaida, ni kawaida. Katika maisha fanya kazi ambayo unadharauliwa. Mimi napenda kazi ambayo unadharauliwa na mtu. Katika maisha yako yote usipende sifa, sifa sio nzuri.
Mm.
Hivyo hivyo watu wanakudharau hivyo hivyo. Wewe piga kazi tu. Kikubwa kamilisha tu malengo yako.
Nje ya comedian pia na udensa, labda kuna kingine huwa unafanya kama kipaji au kama talanta ambayo umepewa.
Na tofauti na muziki na nini, hamna.
Mm. Sawa, msikilizaji wa Kahama FM Fahari ya Kahama, tupo naye hapa Opi Ong'wana. Kwa nini sasa uliamua kujiita Opi Ong'wana?
Opi Ong'wana mimi nimeitwa na aliyeniita ni Mwanarunduma, huyo Mwanarunduma jamaa anaimba nyimbo za asili.
Mm.
Huyo ndo kaniita lile jina.
Mm.
Mimi sikuwa situmii jina, nilikuwa naitwa Janjaro Malingi.
Mm.
Ila baada ya kuwa anafanya naye kazi, kulingana na nilivyokuwa mweusi nini, akaamua kunibadilisha jina na kuniita Opi Ong'wana.
Ukaamua kae humo.
Hapo jina nilikuwa nalichukia kinyama, nikiitwa nilikuwa nachukia kinyama.
Mm.
Kwa mwisho wa siku nikalizoea na nikalipenda zaidi. Yaani sasa hivi nalipenda jina langu kuliko kitu kingine.
Kuliko Malingi. Mtu akitaka kuchafua hiyo Opi Ong'wana unaweza kumfanyaje?
Tunazinguana, tunazinguana.
Akitaka kuichafua mfano unakuta anataka kuichafua.
Tunazinguana. Napenda sana jina langu, nalipenda sana.
Mm. Na umetuambia wewe pia unatumia mitandao kama sehemu pia ya kuonesha vipawa ama talanta ambayo uko nayo.
Unawashauri nini wale ambao wanaitumia mitandao vibaya pia?
Na washauri waache na hizo tabia, sio vizuri. Sio vizuri. Mtandao ni kitu ambacho kinatupa majina, kinatupa maarufu, pia kinatupa na mafanikio. Kwa hiyo hiyo ni kama ajira, unaona? Waache kufanya vitu vibaya.
Maana kuna tunaona wewe unafanya pia ni kama comedy au ni yale waga unafanya matangazo TikTok, unapo dukani upo wapi?
Yaani mimi
Au na kupitia ucheshi wako unapiga na maokoto na content unatupa.
Yaani vyote, mimi nafanya vyote. Yaani nikutane na tangazo, challenge, nini, vyote nafanya. Ile ni sanaa, mimi nafanya tu.
Na mtu akitaka kukutafuta sasa kibiashara kupata vipi?
Kwa hiyo ukiingia kwenye menu yangu ya account kuna namba yangu nimeweka. Mara nyingi wananipata kupitia namba yangu, wananipigia tunaongea. Uzuri mimi ni mtu wa watu, naongea na kila mtu.
Kuna mwingine amesikia sasa hivi anatamani kukutafuta afanye biashara kwa sababu msema anaitumia pia na mitandao kuonesha vitu.
Aha. Naweza nikataja tu namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu akanipigia muda wote tukaongea. Namba yangu ya simu ni 06 23 45 32 38. Hiyo ndio namba ambayo mimi napatikana muda wote.
Unaweza ukatupa kademo kadogo ka comedy au paka clip hiyo ya video.
Unajua vitu vinafanya uhalisia. Naweza nikaongea tu kama ninavyofanyika kwenye makomedi yangu. Na mambo ya kujinyea au nini, yaani ndio logo zangu ambazo mimi nazitumia zile. Lakini naona kabisa nikiwa live ndio utaelewa sio kwamba huyu mwamba huyu hapa.
Kwa sasa hivi tutakuwa wakisikia kwenye kwamba Budagala atatia hapa atakuwa na show.
Yaani nipo. Nipo.
Kwa hiyo mashabiki wa Budagala wakisikia kwamba kuna show ya Budagala, nyinyi madensa mnatuahidi nini sisi mashabiki zenu?
Yaani, sisi kazi yetu ni kuwafurahisha watu ambao wamelipia raha yao. Tunakuja kuwafurahisha. Tujai kufanya kazi mbovu. Tujai kufanya kazi mbovu. Yaani ukisikia Budagala yupo sehemu, hiyo ni kazi kweli. Kuanzia boss mpaka wafanyakazi. Hatuna kazi mbovu.
Hamna kazi mbovu.
Tunawaahidi hatuna kazi mbovu. Wenyewe wanajua tu.
2025.
Kazi kazi.
Au si? Haya, poa. Msikia OPI ONG'WANA, utampata ukiwa unamtafuta, nenda kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, search kwa jina hilo hilo tu la OPI ONG'WANA, namba utakuta amekuwekea kule, mtafute, ona kazi zake anazofanya, ikibidi support, mambo yanakaa hivyo. Naiteka kwa jina la Ngosha Mkaya, uwe na usikivu mwema.